Hii ni Mtoro TV.
Hebu tupeane faida ya uradi huu. Haya maneno tupeane faida ya uradi huu. Haya maneno nanukuu katika kitabu kinachoitwa Ahwalu Nafsi. Hichi kitabu kina faida nyingi sana, ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwekee katika mizani yake yule ambaye aliyetoa pesa yake kukinunua hichi kitabu. Aliniona tumesimama kwenye duka la vitabu pale Manyema, akamwambia Sheikh, mbona unashika? Nikamwambia naangalia vitabu, unakitaka? Ndio. Pale pale akatoa pesa, pale pale akatoa pesa. Afu subhanallah, mtu mwenyewe alikuwa ni mwanamke, akatoa pesa. Sawa. Mwenyezi Mungu watu kama watu sana, tusisahau kuombea dua. Sawa. Haya, sikilizeni. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Faqala, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, adbarati dunya anni, dunia imenipiga pande, yani mambo yangu magumu, sina wateja, hawanisaidia, yani hakuna mteja kuniambia nimsaidie kutafuta nyumba hapa Mapipa, hawaji wateja hawa. Hata jamaa zangu kule Upanga hawaniambii bana. Tunaona kila mtu na viwanja vyake. Sisi mashekhe kazi yetu ni qala taala qala rasul, hizo ndio biashara zetu. Lakini nyinyi wengine kila mtu ana biashara zake, lakini una biashara zako usisahau kufanya khairati. Sasa akaambia adbarati dunya anni, dunia imenitenga ya Rasulullah, wa qallat dhatu yadi, na mimi mambo yangu yamekuwa mazito, yani mikono yangu imekuwa mifupi, yani sina kitu. Kama vile Mtanzania akikwambia bana, mimi nimechoka mwanangu, nimechoka ile mbaya. Sasa kwa Mkenya ukimwambia nimechoka, ama Mrundi ama Mrwanda, anakutazama umechoka, mbona utoki jasho? Acha huko nchi za nje hizi jirani. Hapa kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania kuna maneno yanayotumika hapa Dar es Salaam, ukienda mikoani ukiyatumia hawakuelewi, hawakuelewi. Sasa huyu bwana akamwambia ya Rasulullah, Mtume akamwambia aina anta min safwatil malaika, kwani we upo wapi? Upo wapi na maneno matamu ya malaika, maneno yaliyochaguliwa na malaika, uko wapi wewe? Watasbihu lkhalaiq biha yurzaqun, na viumbe ambao wanaotumia uradi huu Mungu anawafanyia mambo yao ya riziki. Maana yake ni kwamba uko wapi wewe na kuleta tasbihi ya malaika? Kuna tasbihi za malaika. Wakati Mtume anazungumza vile, Umar ibn Khattab alikuwepo pale. Faqala Umaru, Umar akaingilia kati. Swali hakuuliza yeye, lakini aliposikia ni tasbihi za malaika akasema, hii sio kawaida. Wewe kwa mfano linaulizwa swali pahala msikitini katika vilinge vilinge vya mambo ya dua dua, nyiradi hizi kurahisisha mambo, alafu pale yumo mmoja katika matajiri wa hapa Tanzania Waislamu, sitaki kuwataja majina, alafu naye anamwambia Shekhe wa uradi umeusemaje? Wakati yeye hana shida hata milioni 200. Basi Shekhe wa uradi umeusemaje huo? Sawa. Sasa Umar akasema ma huwa ya Rasulullah, huo ni uradi upi? Faqala, Mtume akasema antaqula ma baina tului lfajiri, unatakiwa uusome uradi huu tangu alfajiri ilipochomoza, sema kuanzia saa 10 na nusu. Jamani, mpo hai msikitini? Unatakiwa usome uradi huu tangu jua alfajiri, tangu alfajiri ilipochomoza, wa ila an tusalli alghadat, mpaka utakaposwali alfajiri, miata marra, usome uradi huu mara 100. Yani alfajiri tu, tuseme kuanzia saa 10 na nusu, tuseme saa 11 kasorobo, kama umeshaamka umepiga raka zako mbili, unasubiri, unauleta ule uradi. Uradi gani huo? Subhanallahi alazim. Unasema uradi, unasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Mtume akasema uradi ukiusoma, tatika dunia wa hiya raghima saghira, dunia yenyewe itakufata, imependa haikupenda, saghira, ikiwa imekunyenyekea. Wama min kalimatin taquluha, kila neno utakalolisema katika haya, illa watukhlaqu minha malak, anaumbwa malaika yusabbihu Allahu ta'ala, yule malaika anaumbwa katika ule uradi ulioutaja, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Walaka thawabuhu, na wewe unapata thawabu. Subhanallahi wa bihamdihi. Hapa wameumbwa malaika wangapi? Mtume hakutaja. Subhanallahi alazim, wameumbwa malaika. Astaghfirullah, wameumbwa malaika. Wale malaika tangu siku ile umeutaja ule uradi, wanakuwa wapo na uradi ule, wanakuwa hai mpaka siku ya Kiyama, na wewe unapata thawabu kwamba wewe ndio ulikuwa sababu ya ule uradi. Rawahu ad-Dailami fi al-Firdaus an Ibn Umar, hadithi 3731. Wa nasuhu salatu al-malaika wa tasbihu al-khalaiq, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi al-azim, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi al-azim, astaghfirullah mi'ata marra. Ina maana unatakiwa usome uradi huu, usome uradi huu ndugu zangu, kama una shida. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Mchukue hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Imeenda ienda hiyo. Haya, nisikilize mimi nitakavyokariri, ni kwa ajili ya faida yenu. Maana sisi mashehe tumekuwa kama vile mafundi ujenzi. Si mnaona msikiti ulivyojengwa vizuri, ulivyowekwa tiles. Sasa nenda nyumbani kwa huyo fundi mwenyewe, kaangalia nyumba yake. Ufundi mjenzi. Nyumba imekaa pale, sema nianguke nisianguke. No. Fundi unaishi nyumba hii? Fundi unaishi nyumba hii? Ah. Lakini ukimwita kutengenezea nyumba, sasa sisi ndivyo tulivyokaa mashehe. Nisikilize ninavyosema, nitakariri mara tatu kila neno alafu nitasema kwa jumla jumla. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Mara moja hiyo. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. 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 Sheikh huko chukua kilinge nje huko. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Umenisikia? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Julaibi umechukua hiyo. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Sawa? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Wewe Muha umenisikia? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Haya tusome kwa pamoja. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Tena subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Tena subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Haya someni wenyewe. Tena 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 huku. Hapa katikati mbele yangu.
Uradi huo uchukueni. Mtume amesema ni wakati wa alfajiri, tuseme kuanzia saa 10:30 umeamka, piga raka mbili za haja, kaa chini. Ukishakaa chini taratibu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Kisha ukimaliza salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kiasi utakacho. Ukimaliza sema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Taja shida zako nzito nzito. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Usiombe simu ya kiswaswadu, sawa? Usiombe kiswaswadu, eh? Usiombe smartphone, omba jambo zito. Tumeelewana? Wewe kwa mfano inatokea unapata mwaliko Kitonga. Unapata mwaliko Kitonga. Mama Samia, Allah muhifadhi, ampe afya njema, amlinde na mashaitani hawa na maibilisi popote pale walipo, Allah awaangalie, ajue namna ya kuwashughulisha, awadhalilishe. Anakwambia aya, niambie shida zako, unasemaje mwanangu? Ambia mama, unajua kwanza nimepata bahati kusalimie mama, naomba mkono wako. Sawa, salimiane. Mama, unajua mi simu yangu hii mbovu, mi simu yangu mbovu, kwa hiyo naomba mi nina kiswaswadu tu. Asiwe bwege kweli. Mama, unamuomba kiswaswadu Mama Samia? Angalia kwanza unakaa wapi? Unakaa Kisewe, unakaa Chamazi. Mwambie mama, naomba nyumba, nahitaji nyumba, kodi imenikalia. Wapi mwanangu? Sema, usione haya. Usije si itakuwa wapi? Si itakuwa kwaje? Unakaa unakula kucha, unakula kucha tu. Sema. Kwa hiyo nimetoa mfano huu ili mpate kuwa hadhi kwa kile ninachokuelezeni. Muombe Mwenyezi Mungu mambo mazito. Wallahi, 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 asemalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukilifanya kwa ikhlas, sio kujaribu, kwa ikhlas, wallahi utaona, utaona, utaona Mwenyezi Mungu atakavyokufanyia. Wallahi utaona. Mwenyezi Mungu ashasema, ametoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Alafu Mungu akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Muhammad, kaa pembeni, fa inni qaribun, mimi nipo karibu na waja wangu, ujibu da'wata da'i, ninajibu dua ya muombaji shida zake, lakini idha da'ani, akiniomba. Ina maana kwamba mimi kama sikumwambia huyu bwana mimi nina shida ya buku, atajua kama mimi nina shida ya buku? Si mpaka nimwambie bwana, mwanangu wewe, hebu nistiri mwanangu, hapa nipo nyanga nyanga, hapa nakwenda Chamazi mwanangu, hapa mimi nina jero tu hapa, kwa hiyo niunganishe hapa buku. Sawa bwana, basi chukua buku mbili hapo, umesema sawa. Sasa sio unaambiwa sema, hapana. Mungu anasema idha daani, atakaponiomba. Tuombe, tuombe sana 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 sana. Tena itakapokuwa saa 10:30, ndugu zangu, hata kama mimi mwenyewe ni shekhe, wakati mwingine nimezidiwa. Tena mashekhe, unajua wakati mwingine shekhe ndio unapigwa ile sindano, bonge la sindano la ICU na ibilisi, kiasi ambacho shekhe unakuwa nyanga nyanga kitandani, huwezi kuamka hivi. Kwa sababu ibilisi anajua hii shekhe likiamka mapema hivi itakuwa hatari, anaanza na wewe. Sasa nakuombeni ndugu zangu, tuombe. Wallahi, wallahi, wallahi. Usiombe kwamba Sheikh Rusaganya ameniambia. Hapana, unafanya kosa. Mi wajibu wangu ni kuwakabidhini, hata kama mi siwezi, lakini usiwe mchoyo. Sawa? Kama unacho wape wenzako, kama unacho Mungu amekupa, sawa, wagawie na wenzio, ndivyo inavyotakiwa. Sasa na mimi ninafanya hivi ni amana, na kwa sababu na sisi tumesomeshwa na walimu wetu. Sasa wale walimu walitusomesha mpaka hapa tumefikia kwa elimu ndogo hii, na sisi tunatoa kwa waumini. Tumeelewana vizuri?
Kwa sababu katika moja ya mawaidha ambayo ukitaka watu wakae msikitini, wape nyiradi nyiradi zile za maokoto maokoto, watu wana kimya, utadhani kama wanamsikiliza swahaba namna hii. Juzi kuna msikiti mmoja nimekwenda kuhutubu Ijumaa iliyopita, tuko hapa tunaeleza jamani, msikitini itakuwa ni hivi jamani, sadaka. Basi pale mlangoni palikuwa panauzwa dawa za sunna zile, basi watu wamejazana hivi kibao, wamekaa kimya kama wanamsikiliza, kuna sahaba kaja, kimya. Na unajua dawa zenyewe nzini zile za USB, za power bank, si mmeshanielewa? Mmenielewa? Lakini kama kuna mtu katoka Kigoma leo ndio atakuwa hawezi kunielewa, lakini kwa mtu hapa USB na power bank, sawa, mmeshanielewa. Kwa hiyo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, twende pamoja tena. Tena. Basi huo ni uradi huo, uchukueni inshallah. Kwa mtu ambaye atakayeona kwenye mitandao, unajua kwenye mitandao watu wanahoji vitu vingi, usimaindi kabisa, usijali kabisa. Maanake kuna mtu mwingine anasema hiyo haijathibiti, usipate tabu. We haijathibiti kwako chumbani kwako, lakini acha wengine waitumie, sawa? Haijathibiti kwako, na ndio maana nimeitaja kwamba nimeitoa wapi. Kwa hiyo nakuombeni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Uradi unauleta mara ngapi? Kuna watu ndio mmeingia sasa hivi. Uradi unauleta mara ngapi? Mara 100. Ni wakati gani? Kabla salatu alfajiri, tuseme kuanzia saa 10 na nusu wewe umeshapata raka mbili, piga mara 100, ukimaliza mswalie Mtume, sawa. Shida yako yoyote insha Allah, sawa jamani. Na wale vijana ambao hawajaoa basi ndio waombe umo wapate mahari na wapate wake wema. Na kina mama huko wako nje, wajane wajane nao vile vile wamuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, iletwe barua Ramadhani nikafungie kwa jamaa, basi inshallah Mwenyezi Mungu ataleta. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kesho darasa letu litaendelea kama kawaida hapa msikiti wa Mwenye Mkuu.
Hii ni Mtoro TV.